Haya maisha jamani, unakuta uko na ndugu yako sasa, uko na shida ambayo iko serious sana. Ndugu yako unampa shida yako kwamba mimi shida yangu nataka unisaidie kitu fulani, anakwambia kwamba hicho kitu kipo ndani ya uwezo wangu, kwa hiyo kesho asubuhi nifika hapa nyumbani. Sasa inafika kesho asubuhi, unadamka asubuhi kwa ajili ya kwenda kutekeleza hicho alichokuahidi. Sasa unafika asubuhi, anakupa kalenda tena. Oh, leo si nimeamka vibaya, kuna mchongo namsikilizia, kwa hiyo ikifika mida ya saa 6 hivi tokea. Unasikilizia saa 6 unarudi, kwa kuwa una shida unarudi. Sasa umerudi, kufika pale unakutana na watu, yaani watu wengine tofauti na yeye. Sio kwamba yupo ndani, lakini watu sasa uliwakuta wanakuambia kwamba oh, fulani katoka baada ya kumalizia. Oh, katoka. Wakati wewe umesikia sauti yake kabla hujaingia ndani, umesikia sauti yake, lakini anakuambia kwamba ametoka. Anakuambia hivyo. Sasa yeye alikuahidi kwamba uhakika. Basi unarudi zako, unampigia simu. Sasa mchongo vipi? Kwambia ule muda nilitoka, kuna sehemu nilifuata mchongo. Sasa mchongo nimeshakamisha tayari. Kwa baadaye mida saa 12 tokea. Sasa unatokea saa 12, inakuwa miosho tena, anakuzungusha. Yaani mara mia mtu akakwambia kwamba bwana, hicho kitu mimi sina uwezo nacho. Lakini sio kama mtu anasema ana uwezo nacho na anakuaminisha kwamba ni uhakika atakusaidia, lakini anaanza kona kona. Tubadilike jamani. Yaani kama umeamua kumsaidia mtu, amua kumsaidia kwa jinsi unavyoona kwamba wewe itakuwa ni sawa kwako. Sio kwamba unamwahidi mtu kitu alafu unashindwa kumtimizia. Mimi unaponiaminisha kwamba ni uhakika utanisaidia, moja kwa moja mimi naacha vitu vyote, nategemea msaada wako wewe. Sasa inapotokea unaniangusha, kuna namna moja ama nyingine, unaponifelisha unaniharibu kisaikolojia, kwa sababu nimepanga nikamwambia msaada kwa Adolf, nimepanga nikamwambia msaada kwa Salum, anaweza kunisaidia, lakini baada ya kuniaminisha wewe, nimeachana yote na hao wote, nimeachana nao. Umeniahidi kunisaidia, lakini umeweza kunizungusha. Nimekwambia shida yangu ni ya leo, lakini umeniambia kesho. Sawa, kesho nimekuja, umenizungusha kesho. Kesho nimekuja, kesho kesho. Kama umeamua kunisaidia nisaidie, kama huwezi kunisaidia acha tu, sio lazima kunisaidia.
Yatapita, kwani tumepitia vingapi? Yatapita, yatapita, yatapita. Kwani bei gani? Yatapita, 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 ila usisahau. Yatapita, yatapita, yatapita. Yeah. Leo ishu,